Kwingineko, timu ya Highrise ndio mabingwa wa michuano ya kuwania ubingwa wa voliboli jijini Nairobi kwenye kipute kilichoandaliwa mtaani Highrise Jumapili. Washiriki wa kipute hicho wametoa wito kwa serikali kuimarisha nyuga na kujenga viwanja vya kutosha kuchezea. Wachezaji wa humu nchini wamewashawishi ama wameshawishika kucheza voliboli kwenye viwango vya kimataifa, haswa baada ya mchezaji Enoch Mogeni anayeshiriki kimataifa kushiriki nao.
A good opportunity to come over here, and my major prospect is one day to join the league, because we always start from somewhere, and this is a starting point, which is very good. We have the basics and the talent, and we also have models, people we want to reach or be like, people like Enoch Mogeni who have gotten opportunities and he started from zero.
What we lack is our opportunities. We have many, many players who are playing good, and what motivates me most is they're young players, so it's not like the age group is so wide. So I think if we get good and enough opportunities like in KPA, we have many potential players also who can play outside.
I get happy once we get young boys, young girls out of the streets, out of the idleness, and keep them busy playing volleyball. I believe Mtaa tournament is where talents are recognized.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo tuelekee mapumzikoni, lakini KTN News inarudi na mengi zaidi ama KTN leo weekendi. Kwa hivyo endelea kuwa nasi.